Bro, inakuwaje?
Salama salama, shwari.
Shwari, karibu sana kwenye Moz Public TV.
Asante sana.
Poa, unajisikiaje kuwepo hapa?
Ni fresh sana, napata support kubwa kutoka Moz Public TV na niko tayari kwa chochote.
Asante sana. Labda watazamaji wanaokutazama, labda kuna baadhi ambao hawakufahamu, labda wangependa kujua jina lako, unaitwa nani?
Mimi naitwa PREZZY EM, lakini ukipenda unaweza kuniita tu Prezzy, inatosha.
Poa, karibu sana na natumaini tutakwenda kupiga story chache kutokana na muda wako, na nafikiri unatoka mbali sana. Umetoka Michigan ili uje hapa kuwakilisha ili tutakachokwenda kuliongea hapa. Lakini Prezzy Boy tunakufahamu kama msanii wa mziki wa Bongo Flava. Lakini tungependa kwanza tujue vipi kuhusiana na mziki wako, ulianzaje ama mawazo yako yalikuwaje mpaka ukajikuta umeingia kwenye mambo ya mziki?
Unajua kila siku watu wanaongea. Nikisema sasa nipige story imeanza vipi, nitakuwa kuleta hiyo kambini nini vitu tofauti tofauti. Tuonekana kila mtu anaongea story moja kila siku. Kila mtu ambaye atakuja kufanya interview hapa ni story ile ile. Nimeanza muziki niko mtoto hivi na hivi. Kitu niseme muziki wangu nimeanzia New York pale Syracuse, ambapo nimefikiaga kutoka nikatoka Afrika nikafikia pale New York, ndio ambapo nimeanza muziki. Nilikuwa kama dancer.
Poa, na ulivyoanza mziki uliona kulikuwa kuna changamoto gani, au labda ulikuwa kuna kitu ulikuwa unakihisi kipo kwenye mziki alafu ulivyokuja kuingia kwenye game ukaona hicho kitu hakipo?
Mimi nahisi kila kitu ilikuwepo tu, lakini tu uzoefu wa maproducer, studio kuwa nyingi ndio ilikuwa changamoto, kwa sababu tumebidi sisi wa Afrika tuanze kuja kuanzisha studio zetu huku Marekani. So ndio usanii ukaanza hapo hapo.
Okay, unaona kuna ugumu gani wa kurekodi ngoma zako kwenye maproducer ambao unafahamiana nao au ambao hufahamiani nao? Yaani niseme kuna utofauti gani ukienda kama vile kwa msanii wa hapa Marekani, hapa namaanisha mzaliwa wa hapa, na studio za wasanii wetu wanaotoka Afrika, kuna utofauti gani?
Kwanza ukifanya na producer ambao unafahamiana naye inakuwa ni vibe zaidi, kwa sababu unapata kitu kizuri. Hautakuwa na woga woga hivi. Lakini ushafanya na producer ambao mfahamiana naye ni wa hapa hapa, inakuwa kama unakuwa muoga, hata umwambie kosa fulani hivi unaogopa kama itakuwa miarusho studio.
Poa sana, tumekuona umeanza game, ulivyotoka New York ulihamiaga Iowa, Iowa pia ukaendeleza game yako, lakini pia ukatoka Iowa ukaenda Michigan na ndio ulipotokea sasa hivi. Lakini vipi kuhusiana hizo tu ambazo umehamahama, unaona mziki wako unabadilika kiasi gani? Kwa sababu najua kila unapokaa lazima uzoeane na watu wa pale, ma producers, wasanii wenzako. Vipi kuhusiana na hizo tour, hazikupunguzii kasi ya mziki wako?
Unajua kwenda Michigan sikuenda eti kwa kupenda kwangu mimi. Aza familia yangu haikupenda kutoka hapa Iowa. Sema tulitoka tu kwa sababu ya matatizo tu ya kimaisha, ndio tukatoka tukaenda kule. Lakini kwenye mziki niko tu pale pale, japokuwa sijapiga hatua nyingine nyingi, lakini niko tu pale pale, watu wategemee kazi kubwa sana mwaka huu. Ndio hivyo.
Okay, Prezzy ni msanii ambaye alikuwa anatoa ngoma back to back kipindi cha nyuma, lakini mara ghafla tu naona kwenye mtandao wako wa YouTube mara mwisho wewe kuposti ngoma hivi ni kama miezi 8 iliyopita. Vipi, kuna nini kimetokea mpaka ukaamua kukaa kimya kiasi hicho?
Kujipanga tu. Najua unaji-update, unaangalia uje na style gani, unataka video gani zina quality gani. Ngizani hicho tu, lakini soon watu watapata kitu kikali sana, vitu bora zaidi ya watu wasubirie.
Cool. Na wasanii wameshakuwa wengi sana sasa hivi, na kuna waliokuwa wanadadisi labda Prezzy sijui labda ame give up game kuona wasanii wameshakuwa wengi wakali zaidi yake, ndio maana akaamua kuacha mziki. Hebu waweke wazi waliokuwa wanasema vitu kama hivyo.
Kwenye game watu wameongezeka kweli, wasanii tofauti tofauti wanafanya vizuri, lakini mimi sijawahi kumuogopa mtu yoyote kwenye game. Na mimi nakuwa najikubali mimi kama mimi. Na sidhani kama kuna mtu yoyote ambaye ananishinda kwenye game hii. Hapana, sote tunafanya vizuri, tunajituma ndio. Watu wasubirie waone tu nimekuja tena.
Okay, vipi Prezzy Boy ana, I mean PREZZY EM ana management au anajibeba yeye kama yeye?
Kwa sasa nina watu ambao wananisupport, wamejitokeza tu kunisupport, wameona nina talent, wakaona talent yangu haiwezi kufa bure. So wako tayari kunisupport. Lakini before nilikuwa na management yangu tofauti, nikaachana nayo, lakini nilikuwa peke yangu siku hizi. Ndio maana nilikuwa kama mkimya mkimya, lakini soon Watu watatambua management yangu, timu yangu na vitu vingi zaidi.
Cool. Kulitokea nini mpaka ukaamua kuachana na management yako ambayo ilikuwa inakuongoza hapo awali?
Madharau tu ndani ya timu tu. Yeah, niseme tu hivyo kwa sababu tulikuwa tunafanya kazi vizuri sana, tulikuwa tuko kwenye topic kubwa sana, lakini ghafla mambo yamechange. So kama tu kuachana na mimi mwenyewe ndio nimejitoa. Najua ile DGK Production ni timu yangu toka zamani sana. Tumeanza na tungali chini. Lakini kama tu nijitoe tu, najua kilichokuwa na mwanzo pia kina mwisho. Nikaamua tu iende tu hivyo, lakini bado ni familia yangu kama producer KD, Director GK bado ni familia yangu kabisa. Nafanya nao kazi kila siku.
Cool. Nafikiri pale kuna wasanii wengi kwenye hiyo kundi ya DGK Production, lakini unasema ulitaja watu wawili ambao ni producer na director. Vipi kuhusiana na wasanii wengine wenzako ambao ulikuwepo nao hapo? Mazoea yakoje au niseme?
Karibu upo tu kama wasanii, lakini ushikaji eti wa karibu, kuna kitu fulani namtumia, hakuna kitu kama hicho. Ni wasanii kama wasanii wengine tunawaona kila siku pale, lakini ushikaji kama kirafiki wa karibu hakuna.
Kwa hiyo dharau zilitokea kwa wasanii wenzako?
Hapana, management yenyewe.
Poa sana, lakini pia hapo nyuma kulizushiwa zushiwa maneno kuwa una beef na Telvo, KG Telvo, msanii mwenzako. Vipi, kulitokea nini au hizo taarifa zina ukweli gani?
Labda tu niseme kitu kimoja. Unajua mimi nimeanza muziki kabla ya Tevo. Nifanya ngoma yangu, alikuwepo studio pale siku ile tunarekodi kwa KD zamani sana. So Telvo alivyovutiwa na mimi nilivyofanya kazi, akapenda naye ingie kwenye muziki. Lakini alipenda asainiwe kwenye timu yetu zamani sana kabla hata hajaingia kwa Joseph. Sasa sisi tukamwambia hivi, hatukuamini kama una talent hiki hivyo, atakiwe kama na ngoma tatu, kali za tano, ili ndio tukuchukue. Lakini alikaa kimya nini na nini, akaona kama timu imemdharau nini. Lakini ukiangalia katika management yote ile, msanii hawezi kuingia una ngoma kali, una ngoma kama tano hivi zaidi ndio kuamini, kwa sababu unaweza ukaenda ukaandikiwa ngoma huko, tunajua vipi sasa kama wewe ndio umetunga? Alivyoambiwaga vile, baada ya siku kadhaa tukaona tu amejiunga kwenye timu ya Joseph kule, akiwa kitu kibaya. Na alivyofanya yeye na mimi nikafanya, watu wakaanza kama kutucompare kwenye muziki. Lakini hatukuwa na bifu kiivo. Lakini nakumbuka kitu ambacho kilitaka sasa ushindani na bifu kali, ilikuwa siku fulani tunatoa ngoma yetu, nikizani ilikuwa inaitwa Kamwambia, kizani kitu kama hicho. Kuna mtu wake wa karibu kuja comment kama vile kutukashifu. Sasa si tulivyo mindigi ndio bifu ikawiva kweli. Kwa hiyo tunakutanana, hakuna kuongea, hakuna hata kusalimiana kabisa. Lakini tuko tu fresh tu. Sina bifu naye, na promote kazi zake, ana ni support pia.
Poa sana kwa maelezo yako, nafikiri yameeleweka, lakini hatuwezi tukakubali hivi hivi kwa upande mmoja. Lazima siku moja tutamtafuta Telvo tupate ukweli naye kwa upande wake. Lakini pia tungependa kuona Dafesta, tungependa kujua kuhusiana na upande wa Dafesta. Dafesta ina tour yake ambayo itafanyika mwezi wa 7, lakini tumeona pale kwenye wasanii ambao wataenda kuwania zile tunzo, Prezi haupo. Nini kinatokeaga au kuna nini hapo katikati?
Unajua Dafesta ya kwanza mimi nilikuwepo pale. Sisi kuperform. Unajua wewe ni msanii unatakiwa uangalie mbali sana. Watu wanapofanya vitu tofauti, vitu katika zako, waende kushoto wewe unaenda za kulia. So niona madharau mengi sana, huwezi kudharau wasanii tofauti tofauti, eti hawa promote cover na nini. Yaani ushapewa cover Dafesta, unatakiwa unaipromote kila siku. Alafu kuna wasanii wengine hawa promote lakini wanapewa respect kubwa sana. So hicho kitu ambacho sikupendaga sana kwenye game. Mimi sikupendaga kuona msanii yote anadharaulika. So kuna baadhi ya wasanii walizaraulika. Ukiangalia Dafesta ya mwaka 2020 kama sikosei, kina Lucky na Freddy Boy walikuwepo, lakini walitolewaga katikati. So eti kwa sababu wanatia madharau, hawapromote cover, kwa hiyo tunawatoa tu. Sasa ile kauli mimi sikuipendaga. Alafu mimi kuanzia hapo nikamwambiaga eti mimi sitaki tena mnihusishe kwenye vitu vyenu. Nimeishia hapo hapo. Kwa mimi sitaki Dafesta, sitakuwepo miaka yote ile. Niko kama mimi na focus na muziki wangu, watu wazidi kuenjoy mangoma tu.
Maamuzi hayo uliyachukua ya ghafla sana, lakini kwa nini haukupenda kukaa chini na kudharau vitu ambavyo wamevisema na ukaendelea tu kukaa pale kama msanii mwenye kuwekwa kwenye vipengele vya Dafesta?
Unajua mtu akishakudharau wewe, Mtu hataki tu mpaka akwambie tu tena kudharau, no. Kuna vingine utaviona tu kwa mbali, unajua huyu mtu ananidharau, acha ni move on. Inabidi move on. So management yote ya Dafesta nikizani wote siko nao poa. So si washikaji zangu na sijuani nao. Ndio.
Poa poa, lakini tumeona umekuja kututembelea hapa kwetu Iowa Des Moines kutoka Michigan, na tulikukaribisha kama ulivyofika, lakini tulipenda kujua kama kuna mishe zingine za kimziki tofauti na kuja huku kufanya interview.
Kwanza niseme tu mwezi wa 5 tariki 28 kuna harusi ya kakaangu pale Michigan Lansing. Tunakaribisha kila mtu aje pale. Pia nilikuwa nakuja kurekodi ngoma ya special ya harusi. So watu wataipata hivi karibuni. Makali sana. So hichi ndio kitu ambacho kimenileta hapa, rekodi mangoma mengine. Sitaki ni rekodi ngoma nyingi sana, na focus sana kwenye video. So watu ndio wasubiri waone kitu kama hicho.
Okay, lakini siku za nyuma pia tuliona posti zako kwenye Instagram huko Texas, na ulikuwepo na msanii Rich Musiq. Vipi, kuna kitu gani kilikuwa kinaendelea kule, labda kuhusiana na muziki, au ulikuwa unaenda tu kimpango wako binafsi?
Nilikuwa naenda kikazi zaidi, kuenjoy maisha. Mimi na Rich Classic tuna ngoma yetu, watu wataipata hivi karibuni, mwaka huu tu itatoka. So ni ngoma kali sana. Mimi ni ngoma kali kwa sababu mimi nimeikubali na Rich Classic ameikubali na akaamua kufanya ndani, so it's me like ni hit song. So watu wategemea wapate kitu kikali. Tu nimeenda kule kikazi na kuenjoy maisha. Hivyo tu.
Poa. So tunashukuru sana kwa muda wako, na nafikiri tumeongea mengi, lakini pia ningetaka kujua kuhusiana na mambo yako ya kurekodi. Yaani unapotaka kurekodi inakubidi utoke Michigan kuja kurekodi Iowa, au kuna utaratibu mwingine, au kuna kitu ambacho ulikifuata huko afu ukaona tu wacha unarekodi huko huko?
Unajua hayo mimi ni nyumbani. Hata kama sina ukaribu na watu wengi vile, lakini hapa ni nyumbani kwangu. Lazima niwe nakuja tu. Hapa pia director wangu, director GK, kuna KD producer wangu kabisa ambaye napenda kufanya naye kazi muda wote. So nikifanya kazi na KD nakuwa na enjoy zaidi tofauti na maproducer wengine, kwa sababu maproducer wengine mimi sina ushikaji nao, so ni watu ambao tunakutana tu mara moja, ule ukaribu kutumiana voice, sasa unakuta tuna kitu kama hicho. Lakini KD mimi nakuwa na enjoy sana nikifanya naye kazi, na ndio kitu ambacho kinapendaga natumaga mimi kuja kunafanya kazi hapa.
Cool, lakini pia wasanii wengi wameshaanza kufocus sana kwenye mambo ya collab na wasanii wa nje. Nikisema nje namaanisha kama vile Afrika. Sasa pale Tanzania kuna wasanii baadhi ambao wanataka sana collab na wasanii wa kule. Vipi kwa upande wako wewe, una mpango gani kuhusiana na collab za kule?
Kufanya collab, kila mtu anakuwa na target yake na kila msanii ana jicho yake, anaona mbali. Mimi sijafanya collab na wasanii wa nje, it's me eti sishindwi, hapana. Ila tuna target kwanza na wasanii wa humu humu, nifanye kwanza kazi, nikizani nishajiona nishakuwa vizuri sana, ndio nitaenda huko nje. Sitaenda huko nje nifanye collab tu na msanii, tuseme kwa mfano Diamond, Harmonize, nifanye tu nao kazi kwa sababu nifanye kazi. No. Nitafanya kazi pale ninapojiona nishakuwa na target nzuri, nishateka soko la huko Marekani, ndio nitaenda kule nje.
Poa sana. Labda una chochote cha kuambia mashabiki zako?
Mashabiki zangu wasubirie kazi kali sana mwaka huu. Video hazitapungua chini ya 5, nawaaminisha hivyo. Na niwaambie tu waje Michigan mwezi wa 5 tariki 28 kwenye wedding ya brother wangu, na ngoma kali sana pale nitaziperform. So waje washuhudie balaa pale.
Cool, tunashukuru sana kwa muda wako, lakini pia labda kuna watu wangetaka kusikia vocal lako live kwenye studio za Moz Public TV, uwape kidogo ili wapate kuamini kama PREZZY bado yupo kwenye game.
Sasa wanataka vuko kama ngoma gani?
Yoyote ile tu.
Okay. Hii penzi mimi nawe, maneno yanachongwa sana, haya mapenzi mimi nawe, wendo wa kwanza kulia, nitalia na wewe ya. Mwenye dugudugu ni wewe ya. Ile kusemwa maneno wengine niachane nawe, kama wanijua nikishapenda mimi napenda kweli, ona mwenzako mimi shadata oya. Kizani inatosha hiyo.
Okay, asante sana kwa muda wako.
Nashukuru sana. Hello, hello everybody, this is Moze Public TV And this is PREZZY Boy all the way from Michigan. Hakikisha unatizama Moz Public TV, hakikisha una subscribe kwenye YouTube channel yao na fuatilia kwenye social media zozote zile. This is PREZZY Boy.